Komba wambama na ibeto. Tole bashi mwene mga bashi mbamba bashi ala. Nyumba ya ebolela ebolela abile na nyumba chinachi mshiala hapana ibelela ole nyumba ya ebolela ibeju alwichi fene nyumba ya ebolela ibeju alwichi apana wibelela wenwata ole bolaya hapana wibelela umboka ole umboka.
Twasunzi itena nibwe unu msangano ili wa kwanza na kama ikuya iyanja itupaswa iwe na yakiita wana tena nibulunge tushitago kengero ya biho tuna kengero ya malosi na batu banapendekeza nibwe bishili byangene batu bamangu ita kila mwa tumangu sangana amo tatomone nibwe bile uzito umwa atumangu sangana amo na wana chomange mapendekezo bitende ela nibwe kome tumangu sangana mwa amo bile byangene msangano mangu amisho umangu nyata mange balinga bacho bibyo longe longe bacho tende elo mange balinga batende ela nibwa na bibyo byatende msangano wapo mangu amisho bile byangene kisho no msangano wa mwaka kesho ubelunge unu bobembe lumbaki ule batumanga yani batu wa propose nibwe msangano mwaka kesho ube balaa na kisha balaa walondeche Bubila kisha Bubila wa aye Burundi sababu ya kesoshi ili nibwe twana anji déplacer wile te Burundi aba Bubila na unu i omezome ule batumanga tabishi byange tutanguwa masisha batu ili ale atu onja msangano ya Burundi batumanga bashi bibe byao yenga mitima ya batu itena niwe twaposhi mangu sangano na bitu sangana na kusutu wale bashi fulani nde bile byangene kabla betu ya msangano twapaswa hano twe twadopte muda wa msangano mbaka hali ato ombolola msangano unja batu baye batangaziwe tena niwe bechu bino tombolo lakini longe tarehe fulani ama wakati fulani ama longe tamutangalwe iunga lungu mogolo ni mwaka kesho tusangana wakati fulani kama batu tabana ulwa tarehe lakini batu baye bagulwa nibwe msangano tumangu sangana na lungi muna tamutangalo lungi unga ni lungi bino lungi bechu bashebula lungi babuchibwa bechu bose tusangana mboma ama fashi fulani mwaka kesho loni gochwa.
Linyata isawa bakali linyata ishitume batu bamanyana na imanya hata machi bakamimanyana ulima umanyi mtu nomanyi make machi ebi ifaida elemo na ni mulenga yetu atanyebyo lakini isangana yapashiba mbuwa tu mpaka mbuwa mwechi wa mwenji na we nane zaidi mwechi wa mwenji umwisho ange we nane ulubale bakaiki wakati pourquoi ça maaki miki wama eli kimya bala binyatangira cha maaki mangu nyata byangene na boma byala bya manjiki binge byose tabiki uwe
Disponibilité ya tuchi.
Voilà tibika bi pendekezo sasa chundi ba aso betu chuti ba aso che pendekezo betu ba aso ni pendekeza uno tatula na lolana bokuwa abukanya male malinga mashile bana ba machi betu ano balimanga na mwalu aswe mumbuchi emugula mwana aliye yondoba sasa nishimulinganya tuende ile pele pendekezo nanga muema ine tabishi byufurahisha ini mwana kwache byakufurahisha ini byose ema bupi sipendi mfurahi sana tenda napenda ile mfurahi sana twende bana bamachi basatu swati banachi tuba eyo mbuchi tuba ase bo bashi selma bana bamachi ba kyandu kuma yijere.
Bakalumusanja o ebe inashebo yani tabike ngama nyama ngwa onda ile ya mulo shiulela obe. Ama onda ya mulo alile ano. Ini na shunda ya ini na ibu iuwa obe wa ibu iuwa tusu so kula nsula obe ngano wa ibu iuwa sasa bibi sasa yuni shimopendekeza buchu. Mwana bale mwana ete
Bakakiwa
bakakibo te bayilelelwa ainsi de suite.
wajomba, watoto wajomba, watoto wanawake.
Mimi naona kwa hilo hana matatizo. Pendekezo lako halina tatizo. Sisi tunakubaliana nalo tu.
Sheke bibo watenda kama bana ya machini cheno proposition benu ba aso. Sawa. Ino no motenda ile en général. Kama nachanga katenda pene, atenda vitu vingi. Mais il faut voir après combien d'années mpaka twana be a mwa au mwa il faut problème ya ma moyen financier mpaka osangana bato, il faut que omango ba bato bala bosangana lonke na ibi kyo contribuer na lonki bana manyama na uli mbale bile ndine mwana ni we ile problème ya mwa umwa mango ina vile après 2 ans bato lonke basangana.
2 ans. 84, tushwe 80, 2024, 2000.
Te male. Manda
Sasa ngoja tusikilizane kitu kimoja. Hivi si kuna watu kila bonane wanafete? Si kuna watu nyumbani kwao kila bonane anafete na hakuna yenye inampita. Ile fete anafanya sana dépense. Ni tofauti gani ya kufanya ya kwanza naona ya familia itakuwa bora kuliko hiyo ya mtu peke yake. Mwaka kwa mwaka ni sawa. Ni muda mrefu hapa katikati. Kutoka mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 7 mwingine. Kuna muda mrefu hapa katikati.
Beni buchu. Sawa tumukiola ile atata nimulinga bayombi kyotani bo bayombe bikyotenda ule ino bikyo bucha abulo. Abulo ile ikyo kube ila nyungo bayi mukube ila nyungo. Ono ushikyo mfuniko. Ale abulo ale ikyo alako. Lakini ekolo ikyo alo ntwende ale abulo atwala kai ale. Ale oso ita achi. Kwa hiyo ni shimulinga tutangubi tutanguanja bile batenda yuke tutanguanja. Sasa moyo mwa ali mulinganya batu bamwa upi mwa okyo twa echile onongi atushilole. Tutangube au chumwa abi atenda pene tutangu atanya bibi lakini tuyo atanya ke après autant mpaka bene bene byo yusumbuwa tu. Sasa lakini mpaka tu elimu yoke tutangu atanya moyo mwa. Benu ibochu.
Benu ibocha. Na wazete tunaenda bikiangamanga nase tishimo chai. Bo nabasishi batende ni we yakulo ati yatenda ili janji. Mango wele baba mango manye bomo kutumika.
Kiswahili interprète.
Bo sasa ini shimamona bino.
Kwanza abyolana mebembe wakati ya asumbuchi.
Ewe ama ngungwa. Sasa ini shimomona sa chito chai. Tubucha mateka. Sasa turusu tuwanji ulya. Mano mototeni. Mabulwe batu kama ni we tatushishi ile tusangana sangana. Kini tarehe na mwa muma twashichotenda bata.
Pesa kabisa.
Ini shina munamba kana monete bato bose bawinja bikoti bishira.
Bichu tatu ili chini ingia. Sasa bile kama na mamachi. Bile kama mamachi ni mlenga tuba.
Nikilele président nzuri shikila lano ana chikola twaluyile lelende achila chapati chitulwenda 50 000 chibirika olya twaluyile lelyende amaala mana madini moyo ema ole mabalwenda olya tatubile piki abo batukola ma 55 lakini mbala babakolera babamutuma omu balo ba contradictoire mbale bamwine anele 35 ane kambiele 25 iyo piche sasa kwa moyo pata 60 na protocole motenda 55. Sasa bibolonga shimo bono bibele 25 na mwalwenda 35 bibo mwana mukabala 35 unga mona ebo 25. Donc tona calculer chila franga 60 nele 50 ele tichila franga tuli mulonda wenda chalo chimina ng'ombe chalo mone ata ele ngeni.
Mwali bila dépense ni problème. Wani bila dépense
Oui,
wani bila dépense. Ni mulinganya bila bana ba machi tusukute bio après. Twende batu lalana. Kule bubuya.
Nane bo, lakini bamanga bashirenya bahera nunda kabisa toshombole.
Basi kule
Karibu, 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 karibu.
Mtu arushale amande.
Bengeni, karibu.
Yoshua.
Mahali hapa. Ndiyo, bila kuponda muda kwa sababu tumekwisha kupoteza saa nyingi. Watu wasiozingatia neno upendo huwa wanaliona halina thamani, lakini ndani ya upendo mna gharama. Watu wasiojua neno upendo huwa hawaliheshimu, wanalidharau, lakini neno upendo lina gharama. Limegharamiwa kwa kusema tukutanane hapa. Kuna wanaotoka Zambi, kuna wanaotoka Burundi, wenye kutoka Mabaraka, wenye kutoka Mauvira, Tanzania, Nyarugusu wako hapa, Kalemi wako hapa kwa sababu ya neno hili, upendo tu. Waislamu wana neno wanakuaga wanasema, wasiojua upendo huwa wanalichezesha. Upendo sio kitu cha kuchezesha. Upendo ni kitu cha kuzingatia, kama vile liyai lisikuponyoke ili livunjike, kwa sababu likivunjika hutaliogota, litakuwa limeharibika tayari. Basi tunakwenda kwa habari za ukaribishaji. Hapa tunakwenda kukaribisha wandugu na wageni wa jamaa ya Ebolela, Eala kwa jumla.
Ngana na betu bana bachwa sehemu mbalimbali. Lakini ibe tumutaka tufundishe bo emo etu ikyo eta Mbembe. Ano twabele na slogan shibele, chitolo unda tu undi balocha bile bituna bikyo tenda Babembe. Ole slogan ye eala. Eala wananga watochile ngyoku machike. Betwatenda abenu na mwe ala, twakya ole wananga wilanga watochile ngyoku machike. Benu na mwe ala benu.
Wilanga watochile ngyoku machike.
Na mwe ala.
Wilanga watochile ngyoku.
Mbamba we ala. Mbamba we ala wanyofu. Tosoya we ala wanyofu. Watangile boba ime.
Nimekwisha kuzipiga, sina budi mimi kuzirudilia tena kwa sababu ya kugomboa gomboa muda. Na tunakwenda kukaribisha wandugu kama wale ambao ni safari ya kwanza tumekwenda kuanza nao mkutano kwa siku ya leo, na baadaye tena tutapita kama vile venye tulipita jana, ili wale wenyewe wa kuona wale wenyewe walijiprésenter jana nao waweze kuwaona, kwa sababu lengo letu ni kutaka tujuane na kurudisha ule upendo ambao tulikuwa tumekwisha kuupoteza. Ndio lengo letu. Na wageni wanaweza wakasimama, wale wenyewe wanafika leo. Na baadaye tutahitaji kila mtu anaweza akajiprésenter, mimi ni fulani, anamalizia jinsi anavyojijua yeye peke yake, kwa sababu hatuko watoto wadogo tena wenye bado tungali tunalishwa mauji.
Mimi Nimeitwa Reverend Kianlenda.
Karibu kwenu.
Kazi yangu ni ya uchungaji wa ndani ya kanisa.
Mimi ni wa ukoo fulani, wa nyumba fulani.
Mimi ni wa jamaa ya Bashikabo. Bashikabo.
Nyumba
ya Loochi. Okay.
Ikabo Mteulwa bin Rehani. Mimi niko na 50% kwa jamaa hili ambalo wamekutanisha watu. Mimi ni mwipwa na tena niko mwaliko hapa wa jamaa la Bashikabo mnyumba ya Loochi.
Majina, mimi naitwa Subi Yeminya Asani Fisi wa jamaa la Bashinsambilwa, nyumba ndogo ya Iminya. Niko hapa kama vile mwalikwa.
Etenge Pindore, mimi ni jamaa la Bashitandu la Shimunyaka. Niko mraia tu, sina kazi.
Mimi naitwa Monga Tanganyika, pasteur wa Methodiste, kama vile wa jamaa ya Babungwe munyumba ya Mwacha.
Kwa jina ninaitwa Asende Bilumbe, niko jamaa ya Bashitandu Bashibwengwe. Mimi ndio kiongozi pale wa Kapita.
Langu Bulaimu Msita Cobra. Mimi niko kapita chini ya kapita.
Kapita mdogo.
Kapita mdogo wa Bashitandu, jamaa ya.
Mimi kwa jina naitwa Itunira Sango, mwalimu wa kanisa hapa Elemyonga, Msinyaka Nshi ala nyumba ya Chinjwa.
Mimi kwa jina naitwa Bisengo Bini Kitungano, Msimunyaka 100%, nyumba ya Msambilu.
Amjambo kwa wote.
Jambo.
Mimi naitwa kwa jina la Alimasi Mlongecha Desire. Niko Ebolela 100% kabisa. Na kufatana na muda nilifika jana nyuma kidogo, lakini niko Ebolela 100%, siko mwalikwa kama wengine.
Hamjambo tena mkutano. Kwa jina mimi naitwa Pastor Wilonja Abekia Tombo Ikabu. Mimi ni wa ukoo wa Loochi, jamaa la Bashikabu. Mimi tena ni mwipa katika familia hii la jamaa la Bashi Ebolela, mtoto wa marehemu Nyota. Amen, amen.
Mwabiu ebenu bose. Mwabiu elungi. Kuchina na buchibwa maute kaya. Nzaliyo wa Baese. Aishi Elemyonga ete wakulwa na ba Elemyonga. Alama emona kaita nibo amwanja manga. Ubyamu ita benu Bashibulila. Mwabuchewe mwamengelecha. Na bibi wali naswakilwa na alala naswakilwa manga. Mwakole benu bose ubyamu ita olino lusuku. Nakanya ni bwine nili mwamba wa Baese. Na ine nalamana bashi ala nili nshi ala olino lusuku.
Hamjambo kwa wote. Mimi naitwa kwa jina la Debora Loondo Evariste.
Za Ebolela ziende kusimama umoja umoja. Nimerudilia tena, zile nyumba ine za Ebolela zitasimama vikundi vikundi ama umoja umoja, nyumba moja moja muzile nyumba ine za Ebolela, ili na wao wajiprésente kama vile hao wandugu wanatoka kujiprésenter. Hawapo, walishaenda.
Ingekuwa kuna détail, nyumba ya kwanza unataja jina, basimame, banasimama.
Tunasema hivi, sawa gisi anapenda kusema nyumba ine ya watoto wa Ebolela. Jana walijiprésenter na leo tena watakuwa wanasimama simama. Tunaanza kwanza na Ebolela. Nyumba ya Ebolela inakwenda kusimama wote, na walitoka Burundi, Rwanda, sijui wapi, wanakwenda kusimama. Nyumba wako wapi watoto wanawake?
Wako jikoni, waliwaka jikoni hapo wanataka.
Sawa, wanaweza ikaa chini. Tunaita nyumba ya Ibechu. Ibechu. Piga mikono.
Tunakwenda kuita nyumba ya Luichi. Luichi, nyumba ya Luichi. Bo tunakwenda kuwapigia mikono. Tunaita nyumba ya Pene. Pene wanakwenda kusimama. Tunaona Pene hiyo.
Mabenga achwe. Wa mabenga achwe. Nasoakilwa, nasoakilwa, nasoakilwa. Wa mabenga achwe. Na mabenga achwe. Ibochwa. Bale bikyosola maonde bikyosola ya walalu onse bikyosola itumina no. Maonde benu kiome ya kwa saa cha watu sita nui bino maonde wa minda wapike suba vala. Umosola maonde mangine. Benu ibochwa. Mese tale ya eta ibochwa. Ole motenda Miswahili aleo. Mese tale ya eta ibochwa.
Dunia hamna kitu kinashinda watu kuzaana na kuweza kuwa na upendo ndani mwao.
Obe wana ema lyobi ibochwa uenda ibochwa lya bange.
Weye ukikataa ukoo wako utakamata ukoo wa watu wengine.
Na uba wa uba. Batu bale basha omyale bwibochwa.
Kwa wale watu ambao waheshimishe uzao wao,
bamo baba uba uba.
Ni watu kabisa wanafananishwa na wa maibobo.
Bamo osa hata mwelekeo.
Hawana mwelekeo kabisa kabisa.
Ni yatuma batu balenge bamanyane.
Na ndio cha muhimu watu kujuana.
Batu balenge banyemye lya bwibochwa.
Na watu wanastahili wazingatie ukoo wao.
Batu balenge banyemye abo asili.
Ni vyema watu kuzingatia asilia yao.
Ikwele cha batu makala.
Hicho ndicho kitu kinaleta nguvu ndani ya watu.
Ale umu mtaalamu wa Umarekani.
Kuna mtaalamu mmoja wa Marekani.
Watenjile nibo batu bana ibelela abo asili.
Alisema ya kwamba watu wakisahaulika asilia yao,
baikyo osa makala.
Wanakosaga nguvu.
Yatuma bali batu baike.
Na ndio maana wale ambao wanaojua.
Imanya talele ibo ntu aba na diplôme ya doctorat, ya licence.
Kujua itokane na niveau zote za masomo.
Lenganya bibyo.
Unaweza ukawazia huyu, unaweza kuwazia maniveau za masomo.
Lumo taike emu kibyake bya masomo inosa.
Yeye huyo anaishia kujua vya kalamu tu.
Sasa huyu mtaalamu atenjile bino.
Sasa huyo mtaalamu alisema hivi.
Nibo batu bana ibelela lyabu ibochwa abo asili.
Ikiwa watu watasahau ukoo wao, asilia yao,
bikyo kembela.
Wanakuwaka kabisa wazembe.
Na unalola ebyo uno wetu Afrika.
Na ukivitazama huku kwetu Afrika,
bale bose batu ikyo tenda bile bye kyungu, bile bye Bembe bwana, achi bya Kibembe.
Wale watu wanapenda kuwa na zoezi ya kusema sema hivyo ni vya Kibembe, ni vya Kibembe.
Bakembela.
Ni watu wazembe kabisa.
Mole ebibyo.
Tuache hivyo.
Bya Kibembe hivi, bya Kibembe, bakembela.
Hivyo ni wazembe kabisa.
Atabe na falanga.
Hata awe na pesa za kiasi gani.
Atatulenganye ni bwale ale Mtonga.
Hata awe Tshisekedi.
Ibale wanganangana.
Maana yake ni wa bure tu.
Na lumu lusuku longe ochwalonda, ela ya motenda iye Bembe, ibye Bembe lumu lusuku longe ochwa bilonda.
Siku moja atakuwa na lazima ya kutafuta vile ambavyo alikuwa anavizarau kwamba hivi ni ndio vya hivi.
Benu ibochwa. Ibochwa longe. Sawa, meshi twatenjile bechu yetu identité.
Jana tulisema ukoo wetu.
Bechu ta ole nto nalangwa ngale Mbembe.
Hakuna mtu anaweza kumfunza kama yeye ni Mbembe.
Na twike lombaka lwa tubuchibwe Babembe.
Na tunajua sababu gani tumeitwa Wabembe.
Na ta ole nto nalangwa mtole nibo ewe ale Mshinyaka.
Hakuna mtu anaweza kufahamishwa na mtu mwingine kwamba wewe ni Mshimnyaka ama mimi ni Mshimnyaka.
Lumbaka, twike lumbaka lwa etube Bashinyaka.
Tunajua kila mtu ya kwamba kwa nini mimi niko Mshimnyaka.
Twabitenjile meshi.
Tulivisema jana.
Na twike lumbaka lwa ebechu tole Basheala.
Na tunajua kwa nini sisi tuko Bashiala.
Tole Basheala lumbaka Ala iwatobota.
Tuko Bashiala kwa sababu ni Ala ndiye mwenye alituzaa.
E Ala ntoelanga.
E Ala mto waelanga.
Atochile njoku machike.
Aliogotaga tembo Mule mwenye mnalungula moto mwachike.
Na okyo ala. Na okyo ala.
Na huyo ala huyo
ale na numba chisato cha molo.
Iko na nyumba tatu za kabambi ama Iongo.
Iongo. Mbamba.
Mbamba.
Na Loochi.
Na Loochi.
Na Mbamba sasa.
Na Mbamba sasa.
Ale na bake bato.
Na yeye iko na wadogo zake.
Mbamba ale na Ebolela, Mbamba ule ale Ebolela.
Mbamba mkubwa ni Ebolela.
Ula ya Mbamba ale Ebolela.
Mkubwa wa Mbamba ula yake Mkibembe ni Mbamba. Ni Ebolela.
Uno tale Mbembe. Ula ya Mbamba ale Ebolela. Chile numba chisatu mwa Mbamba. Benu itabele. Numba chisatu mwa Mbamba. Ebolela.
Ni nyumba tatu.
Ebolela.
Ebolela.
Achinjwa.
Achinjwa.
Na Echiba.
Na Echiba.
Babo i bato ba Ebolela.
Hao ndio wadogo zake na Ebolela.
Sasa ole bimo bitu bikyolocha moka.
Kuna vitu ambavyo vinaweza kuonyesha ukoo wa watu.
Nde bino twasangana ano? Twasangana na bachwa malembo, malembo, malembo. Benu ibochwa. Eyo ta twasangana ni bo ele bahati, tele bahati. Ele lombaka tubochwe. Na bato ngama bamolama omo chunge yake maana mubochwe. Benu ibochwa.
Ikiwa watu wanatoka mahali, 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 ni kwa sababu tumezaliwa.
O twachule.
Huko kwenye tulitoka.
Tushike Itombwe.
Tuache huko kwenye anataja jina.
Tuanje ne ele.
Tuanze ne ele.
Benu bachwa Bolondi mwike ne ele yawe. Muna mwike ne ele. Katende ne ele. Kaitabele ne ele. Kaitabele akomba. O twachu, ibi ikyo egenda wanamona Ebolela. Ibe omona wake mto Achinjwa, ibe omona wake mto Echiba.
Ukiona Ebolela, unaona Achinjwa, unaona Echiba.
Na chino numba chisatu.
Na hizi nyumba tatu.
Unasanga baikyoyanana.
Wanakuwaka wanapyanana.
Bikyoyanana.
Wanapyanana.
Na eyo yalocha bene bene tobochwe.
Na hilo ndio linaonyesha kwamba kweli sisi ni watoto wa nyumba moja.
Bibi unasanga ba Ebolela bale mechiba, bale mwechiba sawasawa.
Utakutana Ebolela iko mwa Echiba sawasawa.
Osanga Echiba ale mwe Ebolela sawasawa.
Utakutana Echiba iko mwa Ebolela sawasawa.
Osanga anu biko tenda mboka ya, anu biko tenda mboka ya Achinjwa, mboka ya Achinjwa, mboka ya Achinjwa.
Mboka ya Achinjwa, mboka ya Achinjwa.
Eske Achinjwa ale wi mwene?
Achinjwa haiko peke yake.
Yake maana tobochwe mboka ile yetu, benu itabele.
Maana yake Watoto wa nyumba moja, na ndipo maana tuko katika mji mmoja.
itabele. Itabele. Na msoshi tikyo amchiko. Msoshi tikyo kema.
Mtoto mkubwa aweze akabeba mzigo, mkubwa aweze kuwa mfalme.
Ikyo elecha obe mwanu eta bibyo.
Anapatiaka mtoto, wewe fanya hivi.
Lakini ibe mobochwe.
Lakini nyinyi ni wenye kuzaliwa.
Wachelela onyemye msoshi.
Ni lazima utamheshimu mkubwa.
Tona eta etu bila ole bitu bikyolemba ibochwa.
Hauwezi kufanya vitu tofauti na mkubwa wako, ni lazima utakuwa unamuwakilisha yale mawazo yako.
Benu itabele. Ole bitu bikyolemba ibochwa.
Kuna vitu ambavyo vinavyozingatia undugu.
Emo eno twaeta.
Kimoja hiki ambacho tumekwenda kukifanya.
Emo eno twaeta. Ole binge bileo.
Lakini sasa kuna yangine ambayo ni mengi.
Na twana onda le twibochwa le bunde.
Na ikiwa tutapenda undugu wetu, upendo wetu ukamate.
Le ome.
Ikaze.
Ole mwechi bechu bose tomone ale.
Wakati wa shida za kilio, sisi wote tuonekane hapo.
Umwechi ucho bali ku yawen. Ole ai, oungwe msao beni. Ole, basi, neli imana tu na waya.
Kwage aliko, unaposikia habari za ndugu pana kilio, wewe simama na uende.
Na wana yomonwa olya.
Na ukienda kuonekana mahali hapo,
ube waba faraja.
Wewe utakuwa faraja.
Ube emololo.
Wewe utie mchango.
Tube emololo.
Usitie mchango.
Mangola lo elya fuyo.
Pengine uende na kanyanga ya mingi.
Mangola lo elya fuyo.
Wengine ujidoze sana.
Lombaka bibi wange oshikyo baenge ya uno bwana iwachu fuluka yabe. Uno bwana iwachu fuluka bunde waiche mboka.
Kama unaingia na fujo basi usamani wako hautasamanika.
Lakini ya molo.
Lakini hicho ndio cha muhimu.
Ngama ole mwechi bechu bose tole alya.
Kama kuna shida kama hiyo, sisi wote tuonekane mahali hapo.
Aka omilele iomye ibochwa tu.
Kukazia kwao kwa neno hilo ni ile kukaza upendo wa undugu.
Ole bokonda.
Huko habari za kuoana.
Amen. Chinu suku ole etu yachwa. Mtu osanga mtu amokonja mwana ewona wake machi.
Huko nakutana siku hizi habari ambayo imekwenda kujitokeza, mtu iko naowesha mtoto wake bwana na bibi na wanamaliza umo umo na wasongani yake.
Umona eyo enabe ibochwa eyo. Tole eyo.
Hilo ni jambo kabisa la kutupilia mbali, halijenge undugu.
Ole bokonda bocha batu.
Kama ni kuowesha, ita wandugu, pesa zako zitie mfukoni.
Bocha batu.
Ita wandugu.
Ebo babo batu ishitome maeni wo bene bene twakonja mwana, mwana ale wetu bechu bose.
Ile kuita wandugu wakati uko unaowesha mtoto wako, uko unamheshimisha kwanza kule kwenye watamuoa.
Ita bele.
Huyu anaolewa na jamaa.
Ita bele. Benu bose bale ano tungelwe ano.
Sisi wote ambao tumekuwa hapa tusikilizie hapa.
Binu bitu tubiungwe na tubiomye.
Hivi vitu tuvisikie na tuvifanyie kazi.
Olenge sherehe na otenda mwechi na otenda bokonda.
Tumekwisha kuhesabia hivyo vitu.
Ole chinge tukio chao na batu bachimanye.
Na kuna zingine tukio ambazo zinahitajika watu wazijue.
Na bibi bikyo omya ibochwa.
Na hivyo ndio vinakaza neno undugu wa upendo uwe ndani mwao.
Ni yatuma twamona bechu wose twasambela eno groupement, twasambela eno mboka na tobochwe.
Na ndio maana tumeona tunachangia hii groupement, tunachangia hii mwingine, na tuendelee tu kuchangia kila kitu.
Tobochwe.
Tunazaliwa.
Na ya molo sana ikyo omya ibochwa.
Na cha zaidi sana kinachokazanisha, kinachofunga upendo.
Bile byatenda ibochwa.
Vile vyenye vinasema uzao ama undugu.
Lole luondo, yotenda Kiswahili upendo.
Ni neno upendo tu.
Na shi elano tube na luondo.
Tuwe na upendo.
Tumango ichuchumia.
Tuwe tunaichuchumia.
Tumango ichuchumia, tumango ichuchumia. Sawa, nashukuru. Mbo, sawa, ibochwa. Nike twashi elano bibi tobochwe, bechu bose tobochwe.
Basi hapo najua kuna watu wenye walitoka Nyarugusu. Neno délégation zinaweza kujiprésenter. Inaweza kuwa ni vizuri kwa sababu kuna watu wenye walitoka Nyarugusu, Tanzania, na mahali mahali, wanaweza nao wakaja kujiprésenter, ni mzuri. Karibu.
Sawa sawa. Tutaanza na délégation kutoka Burundi. Bashiebolela benye balitoka Burundi batakwenda kusimama tuwaone.
Wako jikoni. Wako jikoni.
Wako jikoni. Bon, tuna équipe yote yenye iko jikoni ilitoka Bujumbura. Tuko na wa Burundi.
Watu wawaone kwanza.
Wafike wote. Bae motea.
Wangali wanapiga, hawajajipanga vizuri jinsi wanaweza kusimama mbele ya watu.
Hawa wamama njo wametoka Tanzania. Wote hawakufika, wakajitahidi, wakatuma hawa wamama wawili. Washa sera elete. Kuko wenye walikuya tu.
Aseme maneno mawili, huyu anatoka mbali.
Sawa. Maneno mawili tu, siweke
Benu ibochwa. Ibochwa longe. Bechu twakanyola hano.
Wao wanafurahia kufika hapa.
Omakene ma Mwene Ombe.
Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Twachosangana na tole mia ya bula sana.
Kwa miaka mingi wako huko.
Toyakite batu babisama.
Wako kama vile
Ka mafamilia.
Lakini kwa sababu ya neno upendo wa familia,
loge twasanganana.
Umewaruhusu wavuke bahari.
Benu ibochwa e. Ibochwa longe. Wasase ela elete. Wasase ela elete. Wasase ela elete.
Bawe.
Makole longe.
Asante sana. Hawa ni wamama wanatoka Nyarugusu. Tutaenda na tuko na mgeni rasmi alitoka Zambia.
Tuna mgeni ambao anatoka huko nchini Zambia, kwa sababu tunakuwa wasema Kiswahili.
Na yeye njo i président wetu wa emu ya Bashebulila.
Yeye ndio président wetu wa emu ya Ibulela kutokea hapo Zambia. Kutoka Kigali, Rwanda naye.
Ndio tutamwita. Tungali tutamwita. Kujua vile. Tuna mama mwingine mwenye alitoka Kigali, Rwanda. Naye anaweza fikiria hapa tumuone.
Ndiyo, tuna mama mwingine ametoka Rwanda, ndio huyo.
Kama kuna neno ya kusema sasa.
Jambo wandugu.
Jambo sana.
Na mimi naendelea kuwashukuru. Na mimi naendelea kumshukuru Mungu.
Na yeye anashukuru Mungu.
Eleza Kiswahili.
Ni bwa mwanje kula Abecha.
Kwa huyu mkutano tumeufikilia.
Ono msangano twasangana. Msangano walo tayarishibwa.
Na ninashukuru Mungu sababu umefika.
Nashukuru Mwene ombe mbakaula.
Na hakuna hata ajali moja ilionekana ndani ya mkutano.
Tapata shida emo yamona mkutano.
Tulipata magumu magumu kufika huku.
Magumu mangela, miobakano yangela taikyo osa.
Lakini nashukuru Mungu sababu nilifika salama.
Anjakula Abecha mbakaula nalembe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Jina la Abecha liangibwe.
Na ninashukuru gisi tunajuana sasa hivi.
Anjakula longe wa batwimanyana bino bitwamanyana.
Hivi wakati tutakuwa tuko mu magroupe,
bikyanga bitushimango batuli mbikunde mbiakya.
Unasikia sauti ya mtu.
Anaungwa mbela ya mtu.
Tunaona ile foto yake kwa macho.
Na ile esusanyo ya ule.
Amena.
Amena.
Mbarikiwe sana.
Mungu
Tupige mikono. Tupige mikono jamii. Jina ni Eveline.
Lakini jina la Everina.
Mtoto wa Rashidi François Ebulela pale Kalimabenge, Uvira.
Mwana wa Rashidi François Uvira.
Délégation yasaka Uvira imane. Betane ono mbele. Délégation yasaka Uvira. Twamona eyo yekyo. Maasa.
Maasa.
Maasa. Délégation yasaka Balaa. Balaa, yanja Balaa, yicha mpaka ngena Manemba, obose banacho. Lweba iko itakuwa pa. Baraka. Twanja Andale mpaka yocha o nge Fizi na Fizi. Bacho to monebo. Ababo bapendeza manga sana. Tushibo mango elewa bibi. Twana délégation yasaka Lweba. Lweba. Tunaanza mpaka yola Lweba.
Lweba, Lweba.
Towa, towa, tawaona. Tupikele ile picha wakuone. Mwakole manga. Bana otoa. Toya bino, Swema, yola mpaka Makobola. Nge bale ano baimane. Tucha anyebo. Délégation isaka wa Swema, Makobola, Bombe, olya. Bangi bale. Bo, tupikele ewe na ke Maasa. Délégation yetu yasaka Bukavu, Bukavu, bana beke. Bana beke, bana beke, baimane tumonebo. Basi.
Tunashukuru Mungu na shie watu ya Bukavu. Tunafurahi sana kukutanana tena hapa kwetu Elemyonga. Shie tulikomala Mpaka tunafika mwa hii âge hatuyafika hata hapa. Na shie Bukavu déjà tushakuwa na shie na mkusanyiko yetu. Tuko nafa, tuko tunaanza na shie mouvement yetu ya kutembeleana juu tujue kwa kila tulikutananaka shie bote juu tupange safari yetu ya kutoka Bukavu mpaka hapa. Maana tukirudia Bukavu tunaanza mkusanyiko wetu. Jina langu Saritiere Alota, niko mtoto wa marehemu Saritiere, mjukuu wa Daniel Shimbe.
Watu wa Kenya hawakuja, walisema kule kupata vibali viliwatatiza. Washebulila wenyewe huko Kampala nao wakasema vile. Wamarekani walisema labda kupewa visa ni miezi karibuni 5. Asante sana. Ndio. Tunaomba sasa base Elemyonga sasa, Ebulela Elemyonga isimame. Ba mwenye bulongo. Abo njo banatuma sie tunafika hapa. Kama kuna neno.
Tunawasubiri, fanyeni. Tomoleka benu bose benyeji bakya anya bakeni. Wimona shosho chenu benu bose yolano. Tule na kasha tuanji mupikela maasa. Lakini longe bilo ben omuchunge nenu tupike maasa ite batwana lubundana yangu.
Wa Bashitando kama iko hapa anaweza kusimama. Na kama anaweza kuwa na neno vile vile, naye anaweza kufika hapa alizungumze.
Tunashukuru sana kukutana hapa na wageni walitoka nje. Na tunashukuru, sina mengi ya kusema. Hiyo ndo ya muhimu ya kusema yangu yote.
Nilikuwa nishaenda mbele, kumbe ilikuwa kwanza tuite zile nyumba zetu zenye ziko hapa. Tuko na Bashiongo hapa. Nyumba Iongo, délégation ya nyumba Iongo. Hakuna. Tunaita délégation ya mtu mmoja wa Bashi. Tunaanza Bashi Atinjwa.
Na bale ungi bose, na bashi na ora msenge bamatilemo, ili twakanya mwene ombi wa jita bibasi bita mwene ombi atulele. Amen. Sawa, twashukuru manga.
Ndio. Bandugu yetu Bashechiba, kama kuko mtu anaweza simama naye aseme neno. Karibu. Echiba. Wewe hautamsemea.
Bamuwa ese. Bashechiba bashi baswakeli sangana ano.
Ndiyo, anasema ile slogan ambayo amekwisha kuisema, na vile vile naye amekuwa mmoja ambaye amefurahia kwa sisi wote kukutanana mahali hapa.
Ushiwachakuliwa cho présenter jamaa azulika na enge yachwa omboka ya Bashimuma obandana mwechi wa utomwi wa olya.
Mwenye alikuwa anachaguliwa kwamba angelikuja kuwakilisha jamaa, vile vile kumekuja shida yenye imemsababisha asionekane hapa, ameenda kwenye msiba huko Kisunda na wazi.
Yatuma tamone ano. Na muwa ese.
Tunaomba mtu mmoja, karibu. Somali. Na shapo. Wewe uko wake shapo. Uko Muislamu.
Niko mkuu wa kusilia we. Bena muwa ese abe. Na muwa ese longe. Loochi lwakanya lya eta betu ba olo.
Loochi imeshukuru kwa jinsi wakubwa zao wamefanya.
Na binu imasoka mibochwa.
Na huu ndio furaha ya kuzaliwa.
Becho bange tu obana msangano mwechi wena tarehe 11 Loochi.
Na wao wamekwisha kukopia, nao watakuwa na msangano. Mwezi anasema.
Tunaonda ala yose ebeo.
Anaweza furahia na sisi wote tuweko.
Beno na muwe ala. Na muwe ala longe. Mwakole manga.
Tunaenda na délégation ya Bashinyaka, hatutahesabia nyumba fulani, nyumba fulani. Bashinyaka, bakubwa wetu Bashinyaka. Kutoke mtu mmoja naye akwe kusema nani hapa. Karibu.
Mwakole.
Jambo jambo na mwakole.
Twafurahi manga bitwasangana na hano betu omutunge betu na numba ye Ibolela.
Furahi sana jinsi tumekutanana sisi wote ama wamekutanana hapa wote na nyumba ya Ibolela.
Hasa wimona chawe invitation twalomona swakelo ya bulamanga.
Wakati wameona invitation zenye tuliwatumia wamekuwa na furaha sana.
Na tunafurahi sana imona ibochi bili bila chelela lebe.
Na hivi ndio furaha ya undugu ya uzao iwe hivi.
Na tokelelele bino.
Na tuendelee kuwa hivi.
Obe mwana oshike omanyeleano.
Na wewe bado ulikuwa bado haujaona, hujajua, haujafahamu, vyote vikamatia hapa hapa kwa siku ya leo.
Ino nole motena ni kibocho china la Nzuluni Etongano Nsonje.
Yeye mwenye kusema wanamuitaga kwa majina ya Nzuluni Etongano.
Asante, tokelelele mbino. Twashukuru.
Asante, tuendelee hivi.
Kuendelea kukumbuka walio jirani zenu, tunawashukuru sana, kwa sababu wengine nadhani hawafanyi hivi. Wengine wanajiona sisi hapa tu, lakini jambo kama hili ni jambo mzuri sana mlilolifanya. Ninawashukuru sana tena sana. Mungu awabariki.
Amen. Yale ambapo makuu hii jamaa limefanya. Mimi kwa kweli, hili jamaa hili ni jamaa kubwa, ni walezi. Hawa ni walezi. Mimi tangu uzao wangu mimi, ukoo wetu umetoka pamoja na wao. Simama kwanza. Umetoka pamoja na wao tangia babu yangu mpaka hivi mimi ni wao. Sasa ikiwa kama ninaitwa Mbungwe, kweli Mbungwe ni mtu kama vile jamaa la Bashiebulela. Ni hawa ndio walezi, wametuchunga mpaka siku ya leo na sasa. Kwa hiyo ni sifa sana kwenu, mzidi kuwa na upendo kama huo na Mungu awabariki.
Sawa sawa, tunapata mgeni ndugu yetu angali anafika. Karibu.
Asante.
Utajitambulisha na wewe?
Sana.
Kuya. Wai kabisa hivi. Karibu sana.
Jambo Washiebulela bote ensemble. Kwa jina mimi naitwa Juma Kalenga. Mtoto wa Salima. Salima Bi Aba. Mtoto wa Ibolela. Mtoto wa Andrea. Mtoto wa Pedi. Mtoto wa Fataki. Mtoto wa Washiebulela wote tu ensemble. Nianze kutambulisha kila mtu. Sijui nitasema sababu wandugu hivi niko na furaha ya ajabu. Sijui niseme nini. Sababu tangu nizaliwe mie niko nasikia Bashiebulela, Bashiebulela bayomba yake. Lakini kusema seme ndo huyu myomba yangu, ndo huyu, naona kama wenyewe yuko hapa tu. Bengine bako Zambia, bengine bako Tanzania, bengine bako Burundi, siyabaona. Lakini ndo mwiwa wa Ibolela ndo mie huyo. Okay. Jomba wote ensemble nawasalimia wote, jambo. Hapa kuko wa mama mdogo, ba mama wote jambo. Hapa kuko dada yangu wote jambo. Nina furaha sana tena sana, sijui niseme nini. Sijui niseme nini. Sijui niseme nini. Mbona nasema hivi? Kweli, Mungu azidi kuwabariki kufanya hii mkutano ili tupate kujuana. Mie ndo Juma, mtoto wa Salima, mtoto wa Ibolela. Salima Bi Aba. Sawa.
Tupige mikono. Jamani, furaha ikizidi, utajua hata kusema inakushinda. Na wengine banaliaka. Furaha anakuya sasa, karibu.
Asante. Jambo nyinyi nyote. Jambo sana. Mimi naitwa kwa jina la Pene Olomwene. Mimi nazaliwa mu familia ya Ibolela na nizidi kukomalia na kusomea hapa njo kwetu. Sasa sisi tunaishi Mboko, wazazi wakafariki, mimi na Wazazi wanakuwa wadhaifu, ndio maana nakuja nyuma. Kwa hiyo nawaomba samahani.
Silence là-bas.
Mkisikia kwa jina la Pene, mimi njo mkubwa wao. Kisha mwingine anaitwa Pene, mnamuona na mnamfahamu vizuri. Kwa hiyo nafurahi sana kwa mkutano ambao ulifanyika na familia, na Mungu azidi kutubariki na tuwe wamoja. Asante.
Seme asenti. Kabisa. Si ndio hivyo? Rashidi Babwelwa. Rashidi Babwelwa. Sawa? Tunafika kipindi kizuri sasa cha kuita mwenyekiti wetu wa Basheala. Atakaribia na tutamkaribisha kabisa kwa kupiga makofi ya mingi sana.
Ndio.
Tumuone. Karibu President. Tusikie machache yenye atatuambia. Tupige mikono.